Una hali gani mtazamaji wa Miujiza Television, lakini pia
Twende na mziki huo
Namarete TV.
yes, tupo live kupitia TV zetu mbili ambazo zinafanya vizuri hivi sasa katika mitandao ya kijamii.
wakati diwani ametoa maelekezo
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya shughuli kubwa ambayo inakutanisha mamia ya watu katika eneo hili, na nikwambia tu tuko Nzasa shule ya msingi, yeah, Nzasa Primary, na uko nami Dickens Isaac Mkolongo na
Ndio. Nzasa Primary. Balkis Hassan.
yes, pamoja tukiletea taarifa, matukio, lakini pia mambo yote ambayo yanaendelea hapa.
wana vikundi tuondoke hapo kwenye viti, lakini mgeni rasmi kumpokea, maana yake kushakilia pale pia tunapiga makofi na kunyosha mziki unapoonyesha sana
Na hivi karibuni nadhani tunaenda kumwalika mkurugenzi wa masuala ya mawasiliano na habari. Ndio, yes, tunataka kuzungumza naye mawili matatu. Karibu mheshimiwa.
kama uko mbali, naomba ukaribie, mambo yameiva.
Mheshimiwa, habari?
Na mgeni rasmi
Nzuri.
Habari.
Mheshimiwa Mstahiki Meya ambaye anamfunika ameshajiandaa maneno.
Uko live kupitia televisheni za Miujiza lakini pia na Namarete.
Kwa hiyo watu wote mliokuwa mbali,
Asante, asante.
Yes, wewe ni mkurugenzi wa idara hii ya mawasiliano na pia ni CEO au Chief Executive Officer katika televisheni ya Miujiza, lakini katika foundation hii wewe ni mkurugenzi wa mawasiliano.
naomba tukaribie jambo linalofikia muda wake.
Unajisikiaje kuwa hapa leo?
Ni kipekee nashukuru Mwenyezi Mungu na najisikia furaha kwa sababu ni tukio kubwa sana, tukio ambalo nadhani kwenye jamii walikuwa wakilisubiria muda mrefu, lakini pia ni tukio ambalo lina picha kubwa kwa maana tunazungumzia wawezeshaji, wawekezaji, wana vikundi, wana vicoba. Watu wengi walikuwa wanasubiria tukio hili. Kwa hivyo leo hii uwepo tukio hili mimi nashukuru sana.
Nataka nifahamu hasa leo tumekuja katika viwanja hivi vya Nzasa Primary, ni akina nani hasa sherehe hii inawahusu zaidi?
Sherehe hii inahusu sana wanajamii kiujumla. Wanajamii kiujumla inamaanisha wenye hali ya chini na hata pia wasio na hali ya chini, kwa maana tukio hili linatengeneza picha kwamba kila kitu kinawezekana kwenye kuwekeza, si ndio? Ya, kwa maana wengi wasiamini tu kwenye kufanikiwa bila kuwekeza. Kuwekeza pia ni sehemu ya mafanikio, kwa maana kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo jamii leo itapata madini, itapata chakula cha ubongo na kuna vitu vingi itajifunza.
Naona kikundi cha Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini ni mgeni wetu diwani wa kata
Niwakaribishe watu wengi.
Ndio.
ya Chalanga maeneo amefika, kwa sababu diwani mwenyewe ndani ya maeneo
Sawa, tumeona mwenye kuongea vitu vingi, lakini kitu gani ambacho kimeweza kuwashawishi mpaka kuamua kufanya kitu kikubwa cha namna hii?
mimi katika maendeleo ya kunywa akiwakudumu kuweza diwani wa kata ya Chalanga amewakilisha kwa kumpokea mgeni rasmi.
Kikubwa kwanza kabisa tunashukuru Namarete Foundation ni taasisi ambayo tunafanya kazi na vikundi mbalimbali vya vicoba, lakini pia tunatoa elimu mbalimbali kuhusiana na vicoba na vitu vingine, si ndio? Kwa hivyo tukio hili tumeliweka au tukio hili lipo kwa ajili ya kutoa elimu na kuwafikia watu kwa haraka zaidi, umeelewa? Kwa sababu tukiachilia kuna media, kuna nini na nini na vitu kama hivyo, lakini matukio kama haya inawasaidia kwa wale ambao wasiokuwa na bando, wasiokuwa na simu janja kuweza kupata huduma.
Okay, na umetuambia kwamba kila mwanajamii anahusika katika sherehe hii ya leo. Wale hasa ambao ni walengwa tunataka tuwafahamu, au kikundi ambacho leo ni lengwa katika sherehe hii ya leo.
Leo ni siku ya Tujijenge.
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 Tujijenge group leo ni siku yao ya kuvunja. Kwa hivyo baada ya mwaka mzima kugonga hisa na vitu kama hivyo, changamoto mbalimbali leo wamevunja na leo wamekuwa watamu kidogo.
Mambo sio mabaya.
Yeah.
Aise?
Okay, mtazamaji, tuko hapa katika viwanja vya shule ya msingi Nzasa.
Sasa.
Na nikwambie tu kwamba leo ni siku ambayo watu wanaenda kupokea pesa zao. Hivi ushawahi kufikiria kwamba unaweza kufanikiwa katika nyanja hii ya kuwekeza?
Mimi nimefikiria kitu kama hicho.
Mambo yanakwenda vizuri,
Kweli?
Ah, ni kweli.
kidogo ukitofautisha hivi ni mambo ambayo yanajitokeza katika vitu kama hivi.
Mtazamaji, endelea kuwa nasi, tutaendelea kuwa na mheshimiwa hapa, tutakapobidi tutazungumza naye mengi ili tukujuze hasa nini ambacho kinaendelea.
Mheshimiwa mgeni rasmi Mstahiki Meya
Mheshimiwa, tunashukuru sana.
Asanteni sana.
ambaye anamtumika kashafika.
Naam, karibu tena.